Online TV.
Ni watu wasioyumba na ambao walidharau ukandarasi wa kununua utu wa watu kwa kinachoitwa kuunga mkono juhudi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kihistoria, tukiwa na watu wa aina hii, tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa na matumaini makubwa sana, na tunakuombeni Watanzania mtuunge mkono. Wabunge hawa wastaafu wanahitajika zaidi katika miaka 5 ijayo, ambapo mambo ya msingi ya muungano ambayo hayaleti usawa, haki na kuheshimiana vinatakiwa kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Ni miaka 5 ya kuunda serikali mpya ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar zitakazosimamia uundwaji wa tume ya pamoja ya fedha za muungano, kuondoa unyonyaji, ukandamizwaji na kudogoshwa kwa sehemu moja ya Jamhuri ya Muungano. Ni miaka ya kuirudisha nchi kwenye misingi. Sina mashaka wanachama wetu hawa wapya na wengine watakaojiunga hivi karibuni wataendeleza ukali wa hoja hizi wakiwa ACT Wazalendo. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mwaka huu tutakapounda serikali zote mbili, tutaanza hatua muhimu kabisa za kurekebisha muundo wa muungano na kufanya marekebisho makubwa na maboresho makubwa ya uchumi wetu. Ndugu zangu wanachama, viongozi na Watanzania mnaonisikiliza, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, sisi ACT Wazalendo tumedhamiria kuijenga Tanzania inayopaa kiuchumi na yenye maisha ya raha na furaha kwa watu wetu wote, tukibuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi shirikishi unaozalisha ajira nyingi na bora. Chama chetu kitaongoza serikali zitakazovutia uwekezaji kutoka nje, FDI, Foreign Direct Investment, ili kuongeza mitaji nchini na kupanua shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji mali. Tumekusudia kuongoza serikali zitakazotumia nafasi yetu ya kijiografia ya kuzungukwa na nchi nyingi zisizo na bahari kufaidika kiuchumi na kuhudumia nchi nyingine kwa kuifanya Tanzania kuwa kituo kikuu cha usafirishaji na biashara katika eneo la maziwa makuu. Tutawekeza zaidi kwenye shughuli za wananchi wengi, hususan kilimo, kwa kuongeza eneo linalotumika kwa kilimo cha umwagiliaji, uvuvi na ufugaji. Lengo la yote haya ikiwa ni kuongeza shughuli za kiuchumi kwa watu wetu. Uchumi wa watu ndio unaojenga taifa imara na sio uchumi wa serikali. ACT Wazalendo inataka kujenga uchumi wa wananchi kupitia vyama vyao vya ushirika, jumuiya za wafanyabiashara na vyama vya wafanyakazi. Tanzania itakayoongozwa na ACT Wazalendo baada ya Oktoba mwaka huu itakuwa ni Tanzania yenye huduma bora za jamii, tukitoa elimu bora inayokwenda na wakati, inayozalisha wahitimu wenye weledi, ubunifu na uwezo katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Tanzania yenye wakufunzi wa kutosha, madarasa na vitendea kazi, huku mkazo ukiwekwa zaidi kwenye elimu ya ufundi. Na nataka nifafanue jambo moja hapa. Juzi Rais wakati anahutubia Bunge alizungumza kwamba kwenye miaka 5 wamejenga shule 1100. Na tunafahamu kwamba shule hizi, madarasa haya yamejengwa kwa nguvu za wananchi, wamejenga wananchi wenyewe. Serikali imesema wamejenga shule 1100. Kwa kasi ya ongezeko la watu nchini kwetu, kila mwaka tunahitaji madarasa mapya ya kuingiza watoto wetu darasa la kwanza Madarasa 24,000 ambayo ni sawasawa na shule za msingi 1,700 kila mwaka. Wao wanajivunia kujenga shule 1,000 kwa miaka mitano, maana yake ni shule 200 kwa kila mwaka, wakati mahitaji ya nchi yetu ni shule 1,700 kila mwaka, madarasa 24,000. Wilaya ya Temeke hapa Dar es Salaam peke yake, kila siku wanazaliwa watoto 100 kila siku. Nchi nzima watoto wanaopaswa kuingia darasa la kwanza wanaongezeka watoto milioni 1 kila mwaka. Mwaka 2025 kwa ujumla Tanzania itakuwa na wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la saba, jumla ya wanafunzi milioni 15. Lakini serikali hii inajivunia kujenga shule 200 kila mwaka, tena zimejengwa kwa nguvu za wananchi. Hii hali lazima tuibadilishe tutakapounda serikali kuanzia mwezi Oktoba. Lengo letu ni kuwa na huduma bora na nafuu za afya inayojikita kwenye kuwakinga na kuwatibu wananchi kwa kuwa na zahanati, vituo vya afya na hospitali za kutosha zenye watendaji wenye sifa, vitendea kazi na vifaa tiba vya kutosha. Huduma ya maji safi na salama ikiwa ni kipaumbele chetu ili kupunguza maradhi yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama ambayo hugharimu nusu ya bajeti ya dawa hapa nchini. Tutajenga mfumo imara wa utoaji haki nchini, yani justice system, kwa kujenga uwezo wa kupambana na rushwa kwa haki na si kwa kukomoa. Kwa kiasi kikubwa Tanzania hiyo ya ndoto yetu ACT Wazalendo ndiyo mahitaji ya wananchi wengi. Tanzania yenye maisha ya raha na furaha, yaani kazi na bata. Na tuna kila sababu ya kuongoa utawala katili na dhalimu ulioko hapa nchini hivi sasa. Ni wajibu wetu kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa kwa kuunda serikali itakayojenga Tanzania inayopaa na yenye watu wenye raha na furaha. Kurejesha nyuso za furaha kwa wananchi hawa. Na ni lazima, tunazo sababu zaidi ya 1000 za kuing'oa CCM. Na kwa hakika CCM ni lazima ing'oke ili nchi irudi kwenye misingi na Watanzania wawe na furaha. Tulipokuwa tunakusanya maoni kwa ajili ya kuandika ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020, tulikutana na wananchi katika shughuli zao za kila siku. Siku moja tulikwenda kukutana na wauza madafu mtaani. Hawa watu ambao wanatembea na baskeli wakiuza madafu. Walitueleza kuwa kabla ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, muuza madafu mmoja alikuwa anaweza kutembea mji mzima na kwa siku kuuza madafu ya wastani wa shilingi 80,000, yani madafu 80, kila dafu moja shilingi 1000. Tangu mwaka 2017 muuza madafu huyu akiuza madafu 20, yaani shilingi 20,000, basi siku hiyo ni ya bahati sana. Mnaweza kuona namna ambavyo sera mbovu zinazominya uchumi wa watu wakati zinavyoweza kuathiri wananchi wa hali ya chini kabisa. Nafahamu kwamba na wakati wa kampeni za uchaguzi tutauanika hadharani ili wananchi wajiridhishe kwamba CCM haistahili kuongezewa hata siku moja ya kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nihitimishe kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge wastaafu na madiwani wastaafu ambao tuna imani miezi michache ijayo watarudi bungeni na madiwani watarudi kwenye mabaraza ya madiwani, na watarudi bungeni kwa heshima chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.